Wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Masinde Muliro waliibua hisia zao kwa kushiriki kwa mbio za Standard Chartered ambazo zimeandaliwa kwenye Chuo Kikuu cha Masinde Muliro. Roslyn Abwalaba ni mmoja wa wahadhiri katika Chuo Kikuu cha Masinde Muliro, alikuwa na haya kusema.
Kwa majina naitwa Roslyn Abwalaba, mimi ni lecturer kwa hii Masinde Muliro University in the School of Nursing, Midwifery and Paramedical Sciences. Le siku ya leo iko na umuhimu sana kwangu, nitakimbia kilomita 5. Ni si mara ya kwanza, mwaka jana pia nilikimbia kilomita 5 na niko na uhakika kwamba nitakuwa mshindi. Mwaka uliopita nilipewa gold medal, tena leo natarajia kupewa gold medal.
Roslyn anatueleza umuhimu wa mbio hizi na anawahimiza wahadhiri wenzake pamoja na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Masinde Muliro kujiunga na mbio hizi.
Ningependa kuambia watu wengi, hata wanafunzi na my fellow colleagues lecturers, pia ni vizuri kuparticipate kwa hii event. Kitu ya kwanza inafanya inatupatia at least nafasi ya kupumzisha akili zetu, which is actually very healthy for our lives. Na pia inafanya pia tuna interact sisi. Unajua hii institution ni kubwa sana, kwa hivyo kupatana sisi wote mara moja si rahisi. Kwa hivyo inatuleta pamoja kama familia moja, na ni kitu ya muhimu sana kwa sababu natarajia kwamba by the end of the day I'll be a happy lady and a very healthy lady.
Vilevile Gregory Sakwa ambaye pia ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Masinde Muliro aliibua hisia zake.
Mimi kwa majina naitwa Gregory Okonya Sakwa. Mimi ni mhadhiri kwenye hii chuo kikuu cha Masinde Muliro, na leo niko na furaha sana kwa sababu ninaenda kujihusisha katika mbio za Standard Chartered Nairobi Marathon ambayo imepangiwa kufanyika hapa chuoni, lakini mnavyoelewa hafla kama hii pia inafanyika nchi mzima. Mimi hii si mara ya kwanza kujihusisha na hii, kwa sababu mwaka uliopita pia niliweza kuparticipate, na mara kwa mara inapofanyika mimi hukimbia mbio za kilomita 5. Hata mwaka jana nilipojihusisha nilikuwa namba 2 na hata nikapewa zawadi ku participate na ingine nikapewa zawadi ya kuwa nambari ya pili. Mwanzo nilisahau kumwambia mhadhiri niko katika shule ya uuguzi ambayo ni mojawapo ya shule hapa chuo kikuu cha Masinde.
Gregory Sakwa anawahimiza wananchi wote nchini Kenya kujitokeza kwa wingi kila mara wakati mbio hizi zinaandaliwa, akisema kuwa mbio hizi zinawaleta Wakenya pamoja.
Ningependa kuhimiza watu wote haswa wakaaji wa Kakamega, hafla kama hii inapopangwa tujitokeze wote ili tujihusishe, kwa sababu iko na madhumuni yake. Haswa hii kama ya Standard Chartered Marathon ya Nairobi, ya madhumuni yake ni kukusanya pesa kusaidia wale watoto ambao wako na shida ya moyo. Mara kwa mara utapata kwamba watoto kama hawa hawana pesa ya kutosha wanapopata shida kama hii, lakini tunapokuja pamoja hivi ili tuchangishe, basi inaweza kuwasaidia wakaenda kupata matibabu kwenye mahabara yetu hapa nchini ama pengine nje ya nchi. Kwa hivyo mimi nikalipenda kuwahimiza watu wote, vijana kwa wazee, ili waweze kujihusisha. Mimi hivi niko na zaidi ya miaka 45, lakini najikakamua, nakimbia hata nashinda wale vijana wengine wa miaka 22, na hata kama sio kukusanya pesa, hii event pia inasaidia jamii kuja pamoja ili kufanyia kazi yao pamoja. Na sisi kama wahadhiri, wakati mwingine kazi inakuwa mingi, inakuwa tu hali ya kukaa kwa ofisi siku mzima, lakini siku kama ya leo tunapata nafasi ya kukusanyika, kufanya mazoezi ambayo ni part of afya nzuri, na pia kuja pamoja ili kuwa na mazungumzo mazuri na wenzako unaofanya nao kazi.
Nikiripotia Kurunzi ya 102.2 Luba FM nikiwa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Masinde Muliro, jimbo la Kakamega, mimi ni Nakhuva Zulekha.